Naam, uhali gani ndugu mtazamaji na msikilizaji wa The Unique Facts Media. Ninayo furaha tena kukualika ama kukukaribisha katika kipindi chako pendwa, kipindi cha
SakuaSakua na UFM,
Naam, ninayekualika katika kipindi hiki, jina langu naitwa John Alon Shukuru kutokea hapa hapa The Unique Facts Media. Lakini pia siko peke yangu, niko na mwakilishi kutokea katika kundi la
The Natural Golden Vocal.
Naam, kwa pamoja tupo tayari kabisa kukukaribisha ama tupo tayari kukuletea kweli za kipekee. Naam, nichukue fursa hii sasa kuweza kumkaribisha mwakilishi kutokea katika kundi la The Natural Golden Vocal aweze kutuambia SakuaSakua yetu ya leo inahusiana na nini. Naam, karibu.
Asante sana, asante sana ndugu mtazamaji na msikilizaji, leo tena tuna mada nyingine nzuri na nafurahi kuwa pamoja nanyi katika SakuaSakua yetu ya leo, na nitakwenda sasa kuitambulisha. Fuatana nasi hadi mwisho na wala hautajuta. Mada yetu ya leo inahusu kwa nini mtu anaingia kwenye ndoa, na wakati tukisema kwa nini mtu anaingia kwenye ndoa, tutajaribu kupitia baadhi ya watu waliotutumia na baadaye tutarudi katika maandiko, nini ambacho kinatupa mwongozo kuhusiana na kuingia kwenye ndoa. Tuna sasa tutaenda kusoma moja baada ya jingine. Unatamani kusoma ya kwanza?
Naam. Ndugu mtazamaji, kama ulivyoweza kusikia mwakilishi wetu kutokea The Natural Golden Vocal ameweza kutuambia kwamba SakuaSakua yetu ya leo inahusiana ni kwa nini watu wameingia katika ndoa. Wewe una sababu zipi? Lakini pia naomba sasa nichukue fursa hii tuweze kukupitisha katika mifano mbalimbali ambayo watu waliweza kututumia maoni yao kwa nini wao waliingia katika ndoa. Naam, nikukaribisha sasa uweze kutuletea moja kati ya sababu ambayo ilifanya watu waingie katika ndoa.
Asante sana, asante sana. Wa kwanza yeye ametuambia aliingia kwenye ndoa, hatutamtaja jina, aliingia kwenye ndoa kwa sababu alikuwa mpweke, akatamani kuingia kwenye ndoa ili aondolewe upweke. Kwako anasemaje?
Naam, kwa maana alihitaji company, si ndio?
Alihitaji kampani ya.
Okay, sawa. Lakini pia nikitazama hapa ninaye mwingine anasema yeye aliingia katika ndoa kwa sababu ya uchumi. Yaani alikuwa na uchumi duni, familia yao ilikuwa na uchumi duni, akalazimika kuingia katika ndoa.
Akalazimika kwenye ndoa,
Lakini jambo la kumshukuru Mungu ni kwamba mpaka sasa hivi bado yupo katika ndoa.
yuko anadumu kwenye ndoa.
Ndio.
Asante sana, asante sana. Na huku yuko ambaye amesema yeye aliingia kwenye ndoa, hatutataja majina, lakini aliingia kwenye ndoa kwa sababu alikuwa mpweke, akatamani kupata kampani.
Yeah.
Huko pale.
Sawa, ni moja kati ya sababu pia.
Yeah. Sababu mojawapo ambayo ameileta na ameona kabisa na yeye bado anadumu kwenye ndoa yake.
Sawa. Asante.
Yeah.
Lakini pia ninaye mwingine hapa anasema yeye
Oh, yeye
alijikuta akiwa katika ndoa.
katika ndoa.
Kwa maana kwamba alikuwa tuseme hana sababu maalum sana, lakini alishtukia tu ameshaingia katika ndoa.
Hiyo nayo inafurahisha sana. Ashaingia kwenye ndoa.
Yeah.
Asante sana.
Yeah.
Na sababu nyingine huku kabla ya kuisoma, lakini naamini kabisa na nyinyi mnakuwa mnatazama, kuna sababu zingine mbalimbali zilizofanya watu wanaingia kwenye ndoa. Ipo sababu nyingine ambayo mtu ameileta hapa, anasema yeye alilazimishwa kutokana na tamaduni za mila zao. Muda ulipofika aliambiwa inabidi aolewe. Anadumu kwenye ndoa yake.
Asante sana.
Endelea kama kuna sababu nyingine kwako.
Lakini pia nimalizie na huyu mmoja anasema yeye alishawishiwa. Tunaona kwamba ushawishi ulichukua nafasi yake mpaka yeye akaingia katika ndoa. Ya, alishawishiwa. Tunaona ni wengi wanaoshawishiwa pia.
Yeah. Kama alishawishiwa na akashawishika, basi yule atakuwa anaishi bado vizuri kwenye ndoa yake.
Ya, yupo vizuri anaendelea na ndoa.
Na asante sana. Na sasa baada ya kuona kwamba tuna watu walioingia kwenye ndoa kwa sababu ya kuondoa upweke, kwa ajili ya kupata watoto, wengine wamelazimishwa, wengine wamejikuta, wengine uchumi na kushawishiwa, basi sasa ninaomba mtazamaji na msikilizaji ufikirie na wewe uliingiaje kwenye ndoa, na kama kuna sababu ambayo iko nje ya hizi ambazo wamezitaja wenzako, unaweza ukatutumia ili tuweze kuangalia na kuongezea pale.
Wengine uchumi.
Lakini pia tunapata nafasi ya kuangalia, je, Biblia inasemaje kuhusiana na swala la kuingia kwenye ndoa?
Naam. Kwenye ndoa ya.
Je, tuna mifano halisi ambayo inatamani kuipitia, lakini tutasoma neno linasemaje, kwa nini watu waingie kwenye ndoa. Je, kuna neno natamani kuongea nao kabla sijaenda kwenye neno?
Asante. Naam, ndugu mtazamaji, wewe pia unaweza ukajiuliza kwamba wewe umeingia kwenye ndoa kwa sababu zipi? Lakini pia ama rafiki yako ama jirani unaweza ukamuuliza kwamba yeye kwa nini ameingia katika ndoa. Hivyo basi unaweza kututumia ujumbe wako mfupi hapa hapa The Unique Facts Media, lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment The Unique Facts Media ili uwe mmoja kati ya mwanafamilia wa UFM.
Asante.
Naam, karibu sasa uweze kutupitisha katika Biblia inasemaje.
Asante sana, asante sana. Na kwa sababu tunahitaji kusoma neno, ni lazima tuangalie kitabu tunachokiamini ambacho ni Biblia, ambayo ndio itatuongoza. Na tutaenda sasa kujikita katika kusoma neno kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 mpaka 25. Hapo tutapata sababu maalum ni kwa nini watu waingie kwenye ndoa.
Sawa sawa.
Na kama hakuna la ziada, ninaomba nisome sasa.
Na asante na karibu.
Asante sana. Nitasoma mstari mmoja baada ya mwingine, lakini tukiwa tukitafakari ni kwa nini watu wameingia kwenye ndoa. Na haijalishi ni sababu gani, lakini maadamu tu umeingia kwenye ndoa, fahamu kwamba kuna mahali ambapo ulianzia na msingi wetu uko wapi. Utapatikana katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 18 hadi wa 15. Mstari wa 18 unasema hivi, tega sikio, mtazamaji pia tega sikio.
Asante.
Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Okay.
Huu ni mstari wa 18.
Sawa sawa.
Umeelewa kitu hapo?
Ya, nimeelewa kitu moja kati.
Kumbe mtu akiingia kwenye ndoa si kwa kosa, bali ni msaidizi, na tena anayefanana na yule ambaye yuko naye.
Asante.
Na mstari wa 19 unasema, Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu aliwaita majina.
Sawa sawa.
Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Tuko pamoja hapa.
Tuko pamoja.
Aliwaita Adamu.
Sawa.
Basi mstari wa 20 unasema hivi, Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Tuko hapo.
Sawa sawa.
Wanyama walikuwepo, ndege walikuwepo, lakini hakuwepo wa kufanana naye.
Na Adamu.
Tuko tunaendelea mstari wa 21.
Okay.
Na mstari wa 21 unasema hivi, Bwana Mungu huu mstari wa 21 una kitu cha ziada. Sikiliza kwa makini mtazamaji na msikilizaji, tazama au soma pamoja nami, lakini pia sikiliza kwa makini.
Okay.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pale.
Okay.
Ilikuwa kama ni operation ya kwanza, eh?
Yeah.
Na ule ubavu aliotwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu, na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Mstari wa 23 huo, Adamu aliongea maneno ya furaha hayo. Tuko wote.
Sawa sawa.
Adamu nafikiri alifurahi sana.
Sana.
Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Huu ni mstari wa 24.
Sawa sawa.
Adamu aliongea maneno mazito pale ya kuonyesha kabisa kwamba yule ndio aliyefanana naye. Maana wengine wanyama walipita, ndege wapo, lakini hakuwepo wa kufanana naye.
Wa kufanana naye ya.
Lakini alipopatikana tu huyo, yeye akakiri kwamba huyo ni nyama katika nyama yake na yeye ni mfupa katika mifupa yake, na alionyesha furaha.
Katika mifupa yake. Sawa sawa.
Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Kitu kingine cha ziada hapa ni kwamba wanakuwa mwili mmoja na sio miili miwili, mwili mmoja.
Mwili mmoja. Ya. Sawa sawa.
Sasa katika kusoma tu hapo, kabla hatujamalizia mstari wa mwisho, unadhani kuna sababu gani ambayo imeonyeshwa ambayo inasababisha watu wanaingia kwenye ndoa?
Naam, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa The Unique Facts Media, hapa tunatazama sababu mbalimbali za kwa nini watu wanaingia katika ndoa, lakini pia tunaangalia katika Biblia ni sababu zipi ambazo Mungu ameweza kutuandikia mpaka tuweze kuingia katika ndoa. Lakini pia tumetazama mifano mingi, na wewe pia mtazamaji usisahau kuendelea kututumia ujumbe wako mfupi ama sababu zako kwa nini mtu anaingia katika ndoa. Wewe kwa nini unaingia katika ndoa?
Lakini pia rafiki yako kwa nini ameingia katika ndoa?
Ingeingia.
Mfano wa Biblia. Yeah.
Okay, na kwa sababu hapa Mwanzo tu mstari wa 18 unasema Bwana Mungu akasema si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Msaidizi wake.
Kwa hiyo swala la kwanza kabisa lilikuwa ni kuondoa upweke, mengine yote ni matokeo.
Sawa sawa.
Mengine yote ni matokeo.
Sawa sawa.
Lakini haijalishi uliingia kwa sababu gani wala uliingia kwa njia gani, lakini kama uko kwenye ndoa fahamu kwamba Bwana Mungu aliona hilo mapema kwamba si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kama ni mwanamke, wewe ni msaidizi. Kama ni mume, wewe umeletewa, huyo ni msaidizi wako na anafanana na wewe.
Sawa sawa.
Na kwa sababu Biblia iko wazi, ilionyesha kwamba si vema ubaki peke yako na wala si vema mtu abaki peke yake. Mungu aliweka sababu rasmi ya kwa nini watu waingie kwenye ndoa.
Kwenye ndoa ya.
Kabla sijamalizia mstari wa 25, labda kuna kitu nataka kusema kwa watazamaji na wasikilizaji wale waliotutumia mawazo yao kwa nini aliingia kwenye ndoa, lakini tunahusianisha na Biblia inasema nini. Karibu sana.
Sawa sawa. Lakini pia ndugu mtazamaji, ni kwamba hapa tunaangalia sababu zipi zilizopelekea mpaka watu kuingia katika ndoa. Sasa tunatazama kibiblia zaidi. Biblia imeweza kutufafanulia kwa uzuri kabisa kwamba Adamu aliletewa msaidizi wake, lakini pia usisahau kwamba alikuwa ni mifupa katika mifupa ya Adamu, alikuwa ni nyama katika nyama ya Adamu. Kwa hiyo hivyo basi ni vema tuweze kutimiza agizo la Mwenyezi Mungu alivyotutaka tuweze kuishi pamoja kwa kutimiza amri zake pia. Lakini nikukaribisha sasa uweze kumalizia mstari wa mwisho.
Asante sana. Yeah. Mtazamaji na msikilizaji, haijalishi uliingia kwenye ndoa kwa sababu gani, lakini Biblia iko wazi na mstari wa 18 umetueleza, na baadaye tutaangalia ni nani ambaye alikuwa na uhalisia kwa nini aliingia kwenye ndoa. Nasoma sasa mstari wa 25. Mstari wa 25 unasema hivi: nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Unaona hilo?
Okay.
Hawakuona haya, maana walikuwa wamefunikwa, na kuanzia mwanzo Mungu alikuwa amewafunika na hapakuwa na shida. Hiyo ni mstari wa ziada kuonyesha kwamba mwanzoni walikuwa na utukufu uliowafunika na wala hawakuona shida. Lakini kikubwa ni kwamba mwanadamu unatengenezewa msaidizi ili uweze msaidizi wa kufanana naye ili aweze kuwa pamoja nawe, na hayo mengine yote ni matokeo. Je, kuna kitu ambacho ni cha ziada cha kuambia watazamaji na msikilizaji baada ya kumalizia haya?
Bila shaka.
Mmetutumia sababu nzuri na wengine wametuma sababu ambazo bahati mbaya waliingia bila kujua, lakini haijalishi. Biblia inasema si vema mtu abaki peke yake, anafanyiziwa mtu wa kufanana naye.
Ndugu mtazamaji, mpaka hapa sasa tunaelekea ukingoni, lakini nichukue fursa hii kuweza kukukumbusha tu kwamba usisahau kusubscribe chaneli yetu ya UFM ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zote ambazo tunakuwa tunazitoa. Yeah.
Asante sana, asante sana. Na baada ya hapo mimi nitakuwa sina la ziada na kurudishia kijiti, na kama hakuna la ziada basi tutawaga watazamaji na wasikilizaji.
Naam. Asante.
Na mpaka hapo kwa pamoja tunasema bila hiana, UFM kiganjani mwako tunakufikia.
Yana UFM kiganjani mwako tunakufikia.
Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Bye bye. Bye bye.